Nashukuru leo kwa ujio wa DUWASA nimejifunza kitu, maana nilikuwa sijui kabisa kuhusu usomaji wa mita. Kwa hiyo ninashukuru leo nimepata elimu na nimejua ni jinsi gani naweza nikasoma mita yangu. Hata meseji itakapoingia ninakuwa nina uhakika kabisa kwamba kilichoandikwa ni sahihi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ujio wenu.
Na mara ninapokuwa nimepata ile message ya kutoka DUWASA, mimi kwa mimi jinsi nilivyo na utaratibu wangu ambao nimejiwekea, huwa nakwenda kuhakiki, je, kile ambacho kimesomwa ni sahihi? Na mara nyingi mimi huwa naridhika, kwa sababu nisipofuatilia inaweza ikawa labda kidogo kukawa kama kuna unakuwa na wasiwasi labda mita yangu haikusomwa vizuri namna hiyo. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa nafanya hivyo ili kuihakiki. Na kwa hiyo taarifa ya kwanza ni kukufahamisha kwamba mita yako imeshasomwa, ujiandae kwa ajili ya kulipa bili ya maji. Kwa kweli mimi nawashauri kwamba wanapokuja watu wa DUWASA kwenye kusoma mita washirikiane nao ili kuondoa ule wasiwasi kwamba oh, mimi nimetumia bili hawajaja kusoma mita. Kwa hiyo ni kiasi kwamba wanapokuja wanaposoma wawe nao wanafuatilia, kwa sababu nimeona wengi wanakuja wasoma mita wanaweza kawa wako wenyewe peke yao, unakuta wengine wanakuwa wako busy kwenye shughuli zao, lakini ukiwa pamoja na msoma mita inasaidia ili kuondoa ule wasiwasi wa usomaji mita na bili ya maji ambayo umetumia.
Haya yalikuwa ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwamba tushirikishe wananchi wakati wa usomaji wa dira zetu ili tuweze kutoa bili sahihi.
DUWASA, maji kwa maisha salama.